Ni kweli hapo umenikumbusha kitu. Yaani hata nyinyi mapolisi mliwahi kumzunguka Bwana Yesu. Yaani Nabii Isa alikuwa akasimama anaongea na wafanya biashara, wakulima, watu mbalimbali yani. Sasa polisi walikuwepo wakawa hawajasikia neno lolote kutoka kwa Bwana Yesu. Polisi wakastaajabu, wakamfata Bwana Yesu wakamuuliza, sisi nasi tufanye nini ili tuurithi ufalme wa mbinguni? Yaani sisi tunataka kwenda peponi, tufanyeje? Hiyo ni 3:14 Luka. Basi Bwana Yesu akawaambia, msimdhulumu mtu na wala msishtaki kwa uongo, tena mtosheke kwa mishahara yenu. Kwa hiyo ina maana hata nyinyi polisi, Bwana Yesu alikuhusieni muwe na maadili. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mkiwa na maadili, na raia wao watakuwa na maadili zaidi. Kwa hiyo kukuona wewe afande unazungumzia kuhusu maadili, sisi sote tunapata furaha kwa sababu leo mashehe, sisi mashehe tukiwa waadilifu, basi na watu wengine watakuwa waadilifu.
Ni sahihi kabisa.